Unatazama Uvira News TV. Asante.
Asante sana ndugu wapenzi watazamaji wa UVIRA NEWS TV. Niite Abubakari Kashindi Kamwanya, mtangazaji wako wa kipindi hiki cha Tujuze, na mimi kabisa nimekuja kukujuza, na hapa tuko katika kata ya Rombe ya pili kwenye Commune ya Mulongwe. Hapa ndugu mpenzi mtazamaji, nilitaka leo kwenye kipindi cha Tujuze muweze kufurahi na kucheka kidogo, kwamba hivi kuna maswali matatu ambayo tunayapeleka mtaani ili mradi uweze kujua. Kwanza, swali la kwanza ambalo tutaelekea wana huko mitaani kwetu haswa ambao wanaishi katika kata ya Rombe ya pili. Swali la kwanza tutauliza kuhusu Uvira vile iko na Commune ngapi? Swali la pili litakuja Quartier Rombe Day iko na avenue ngapi? Na swali la mwisho watuambie Quartier Rombe Day inaanzia wapi na inaishia wapi? Usisahau kushare, kulike pia kusubscribe. Baki hapo hapo. Niite Abubakari Kashindi Kamwanya, macho paka hazeki muhuni, nilizaliwa wajinga watatu. Jipange kwa miundombinu hili kuweza kunidhibiti. Watoto wa mjini wenye pumzi ndogo wananitaga AOG. Karibu twende nasi tuweze kukujuza na UVIRA NEWS TV.
Akone pas à demander, akone pas à demander c'est quoi, c'est quoi, c'est quoi? Sapeur Kivu Jeffrey Majisafi, bor ya biso, bor ezosala makambo na ville, bor yenye nafanya maneno hapa kuvile, tujuze, tujuzane nini? Benye akwa na yua, akone pas à demander. Benye akwa najua, il faut bakujuze. Ni tujuze kila kitu, kila kitu, habari yote. Maana émission inasemea kila kitu. Tujuzane, tujuze vyote benye akwa najua, utajua, na benye akwa najua, unajua na utajua hapa kutujuzane. Donc émission ya munene UVIRA NEWS TV inatuletea maneno moya butamu sana enye hamuyaonaka na hamutaonaka, hamutaona, sijue kama mtaonaka na hamutaona.
Kwema kaka. Naam, kwa majina unaitwa nani?
Omari.
Bwana Omari, kwema lakini.
Kwema.
Uko mkaaji wapi?
Hapa hapa Murai.
Ya Mrai Rombe de. Naam, Uvira iko na Commune ngapi?
Ah, Commune sita.
Commune sita. Okay. Na Quartier Rombe de iko na avenue ngapi?
Ah, mzee, mimi naenda kwanza hivi kwanza.
Ah, Bwana Omari, asante sana kwa kuchangia nasi bana. Mdau, hii ni UVIRA NEWS TV. Salama kaka.
Ah, safi.
Fresh kakangu.
Fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Ah, kwa majina naitwa Vada Mtu Kilo.
Naam, Vada Mtu Kilo, unaishi wapi?
Naishi hapa hapa Uvira.
Mkartier gani?
Ya quartier, njo quartier gani? Kakungwe.
Naam, quartier Kakungwe iko mkartier Rombe D. Naam, tuambie wewe mkaaji wa quartier Rombe D, Uvira iko na Commune ngapi?
24 commune. 3 commune.
Naam, bwana Vada, ndivyo ndio ni maswali. Iko na Commune tatu. Naam, quartier Rombe D iko na avenue ngapi?
Ave bon Rombe D, avenue mbili. Ah, sijuagi, sikuwa intéressé sana.
Ah, fresh sana mwanangu Vada. Unajua tuna enjoy sana na wewe kweli. Naam, mdau UVIRA NEWS TV, hiki kipindi ni Tujuze. Tunakuja kujuza ndugu yangu, wala usijali kabisa. Hapa bado tupo. Mabrother wengi wanapita na tunashukuru sana brother. Chase. Tuko pembeni ya Avenue du 30 Juin hapa ambapo tunakuja kuona wanyamwezi fulani, wa jamaa fulani ambao wanakata nywele kwenye saloni yao hii inaitwaje? Salon PMW ndo salon ambayo tunaingia sasa hivi humu ndani kuhusiana na yale yale maswali na kupitia kile kile kitu ambacho tulikuwa tunakwenda tunaulizia yale maswali mdao. Baki hapo tuendelee kukujuza. Niite AOG bro, nifate. Oi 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 oi. Okay, fresh man. Poa.
Poa.
Za kazi.
Yo, safi.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa UVIRA NEWS TV, maswali ni yale yale. Bro, kwa majina unaitwa nani?
Je, merci.
Bwana Dieu merci. Tunakuja kutembea kama TV na tulipita hapa tukaona salon kali sana yafu ina shevu. Na mtuambie Uvira vile iko na Commune ngapi?
Uvira Commune kama mage sisababu ni commune ine hivi.
Naam, Commune nne. Hizo Commune unaweza kutajia hata zote nne, unasema ni nne, tajie basi.
Hapa tuko Mumulongwe, huku ni Kavimvira na huku hivi ni ndo Kalundu na kama wapi na Kibondwe.
Kweli naona mwamba amepoa, mwamba amepoa, mwamba amepoa hapa. Mwamba vipi?
Ah, poa kabisa kaka, poa kabisa.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Freddy. Freddy.
Bwana Freddy, tuambie Commune za vile ya Uvira ni ngapi?
Commune za Uvira en fait pako je pense ine. Ziko ine je pense.
Quatre communes. Je, unaweza kuzitaja pia?
En fait kisi yeye alisema ni piko Mulongwe, piko Kabindula, piko Kibondwe, piko hapo mimi naachia pale.
Naam brother, sikia nikwambie basi, tusione humu ndani kuna wamama pia. Unajua tukienda tunabagua jinsia. Unaona yo, basi tunakwenda tunasogea kwa hapa. Hai, jambo mama.
Haki ya Mungu. Jambo.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Eliza.
Mama Eliza, tuambie Uvira unaifahamu?
Unasema?
Uvira unaifahamu vizuri?
Mimi kwanza mgeni.
Naam. Labda unaweza kuwa na fununu, Uvira iko na commune ngapi?
Mimi nasikia commune ine.
Quatre communes. Uf, sawa basi ndugu mpenzi mtazamaji, mama amesema eti ni mgeni na hapa tuko kwenye salon PMW ambao wanakata nywele bro.
Kwa majina ya Rizo. Ya, ndo jina zangu hizo bro.
Yeah. Bwana Rizo, tuambie Uvira iko commune ngapi?
Uvira ina commune tatu yani man.
Naam. Ya kwanza?
Ya kwanza commune Mulongwe, Kalundu na Kavimvira yani man.
Naam, Bwana Rizo man, na tunaendelea na maswali. Quartier Rombe kuna avenue ngapi?
Quartier Rombe. Ah, mzee, hiyo swali da iko ngumu sana kwangu mzee.
Lakini unaweza kataja baadhi ya avenue zenye ziko Quartier Rombe D?
Ndio.
Tukianza
Tukianza du 30 juin, 15 Desembre, tukienda hapo Bazaire, ndio si ndio hiyo ya na ingine inaitwa basi mzee, hiyo ndio nafahamia mzee wangu.
Asante sana UVIRA NEWS TV. Tulikuwa na wadau hapa na naona pia mnafanya kazi zenu hapa. Basi tuambie kwa yule ambaye anaendelea kutazama kinyume ya kipindi chetu.
Na shevu yani tunatia sio ya wanawake pale kisi unaona ya makeup yani swaga lilo tunapiga yani man. Yo. Ya utaweza yani mzee. Ndio hivyo mzee. Yani tunapiga piga kazi mdogo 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 mdogo. Yani na kila kitu kinaeleweka yani man. Yeah.
Naam, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa UVIRA NEWS TV. Kipindi ni Tujuze, tunasogea kati kidogo ili mradi tuweze kueneza effective ya kazi hizi. Mmesikia PMW ni salon ambayo tumekuja kutembelea leo, na pia katika pitapita zetu tukaona ni bora Wanyamwezi walikuwa ni wengi sana na ambao wanafanya kazi zao, tusema nao pia ni wazalendo, lazima tuwaulize hizi swali ambazo tumekuja kutembezeeni. UVIRA NEWS TV, niite AOG, bado tupo pamoja. Bro, vipi?
Mambo safi bro.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa kwa jina la Maneno Jean Pierre, mkaaji wa kata la Rombe ya pili.
Naam, huyu ni mkaaji wa kata ya Rombe ya pili. Maswali yetu yanakuja kama hivi. Mji wa Uvira uko na commune ngapi?
Mji wa Uvira? Mji wa Uvira naweza sema kama mji wa Uvira na commune tatu. Tuko na commune ya Kalundu, commune ya Mulongwe na commune ya Kavimvira.
Naam, anasema mji wa Uvira una commune tatu. Hafu nasema wewe ni mkaaji wa kata ya Rombe ya pili. Rombe ya pili ina avenue ngapi?
Rombe ya pili sina chiffre exact ya maavenue tuko nazo mu Rombe ya pili, ndugu mtangazaji, lakini najua kama Rombe ya pili tunaweza tukawa na avenue 34 kama sijidanganyi, lakini sina uhakika kabisa, sina uhakika.
Naam, avenue usifahamu vizuri, lakini unaweza kutajia baadhi ya hizo avenue.
Naweza kataja kabisa sababu kata ya Rombe ya pili inaanzia kunaona barabara ya Tembe, chini ya Tembe, kuanzia pale hadi Mulongwe, avenue Munanira pale, ile avenue ya mwisho. Na tukianzia Mulongwe, avenue ya mwisho mkata la Rombe ya pili, tuko na avenue Munanira. Kutoka avenue Munanira tunaingia mu avenue Mulongwe, tunatoka avenue Mulongwe tunaingia mu avenue ile avenue inafuata ni avenue Kale. Après avenue Kale tunaingia avenue du 24. Après avenue du 24 tunaingia avenue Uvira. Uvira Fizi, Fizi tuko na Faza, Faza tuko na Mwenga, Mwenga tuko na Shabunda, Shabunda tuko na Authenticité, Authenticité tuko na du 30 juin. Après du 30 juin tuko na Walungu, après Walungu tuko na 4 janvier, après 4 janvier tuko na Bakongo, Après Bakongo tuko na 15 Novembre, après 15 Novembre tuko na 27 Octobre, après 27 Octobre tuko na avenue Idjwi. Après avenue Idjwi, sasa hizi avenue zinaendelea huku kabisa. Ndio zinakuwa zinanitatiza kidogo.
Mdau unakwambia bro, chapa mwingi fresh sana. Nakwambia weka mbali na watoto. Leo tunakuja kabisa, kwanza shukrani sana kwa kuweza kukubali kuchangia nasi kwenye kipindi yetu hiki cha Tujuzane. Najua watu tunaendelea kuwajuza kuhusiana na hiki kitu ambacho tumekuja kukuambia hapa. Tuko katika kata ya Rombe ya pili, huku panaitwa kwenye Raia wa Bembe, huku pembeni ya msikiti Madina, ambapo hapa tunakutana na wana tofauti tofauti wakitokea huku na kule. Big up sana bro, na asante sana Uvira News TV kwa ajili yako. Bro, vipi?
Poa poa bro.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Raimo Malikuza.
Naam, Bwana Raimo Malikuza, tuko katika challenge ya kuweza kuwajuza watu, wadau, wapenzi, watazamaji wa Uvira News TV kwa kitu hiki. Bwana Malikuza, uko tayari kuuliza maswali mawili matatu?
Naweza kuwa tayari kabisa.
Naam, tuambie Uvira iko na Commune ngapi?
Commune tatu na wazi.
Naam. Unaweza kuzitaja?
Ndiyo.
Naam.
Commune ya Kalundu, commune ya Mulongwe na commune ya Kavimvira.
Okay, Commune ya Kalundu, Commune ya Mulongwe, Commune ya Kavimvira. Na hapa tuko katika kata gani?
Kata la Rombe D.
Kata ya Rombe ya pili. Unaweza kujua kata ya Rombe ya pili na ina barabara ngapi ya avenue ngapi?
Kwa nafahamu na avenue 12.
Avenue 12. Baadhi yazo unaweza kuzitaja kwa majina?
Nafahamia zimoja na zingine sizi.
Naam, zile unazozifahamu?
Sa vile tuseme avenue Munanira, Mulongwe, 24, avenue d'Octobre, na Idjwi, Baraka, Orthodoxe na zingine kabisa zinanipita.
Na mdau wa Uvira News TV, fresh sana bro, tunashukuru kwa kuweza kuchangia nasi. Hii inaitwa Weka Mbali na Watoto, lakini kwenye kukujuza tu utaendelea kuwa nasi. Basi wewe nifate kuwe nami, nyuma kamera ni Moses Majaga Yope, lakini hatuishie hapa. Naam, na pia ndugu mpenzi mtazamaji, hapa kuna wana ambao wanakuwa kula upepo. Da, naona salon kali sana, Wasafi Salon. Bro, vipi?
Fresh fresh.
Poa lakini.
Niko kitu fresh kabisa.
Naam, unyama?
Unyama wote kabisa upo, tunaona kameme tunakaa fiti fiti hapa kitu fulani fulani, yani tunafanya masiara.
Naam, shwari. Kwa majina unaitwa nani?
Jina naita AB.
Bwana AP, wewe ni mkaji wa Uvira?
Mimi mkaji wa Uvira.
Naam. Asante sana Bwana AP. Tuna maswali matatu hivi. Unaweza kuwa tayari kuyajibu?
Niko tayari kuyajibu bro.
Naona wana wanakutizama. Vipi? Mpo fresh lakini. Naam, Bwana AP, tunakuja Uvira vile iko na Commune ngapi?
Uvira iko na commune nikiwaza kama ni tatu.
Naam, ukiwaza kama ni tatu, weka precision bro. We are precision. Ndio tunataka. Ngapi?
Tatu.
Unaweza kuzitaja baadhi ya hizo commune?
Kumbuki. Lakini nimesomaga tatu.
Tatu.
Tatu tu ndo mimi nafahamia.
Okay. Cameraman, wanaweza kutusaidia? Bro, amesema tatu, amesema tatu. Moja wapo katika zile commune unaweza kuzitaja?
Commune.
Yep.
Sijui hata moja mzee wa kazi kajuu mimi sikuikana hapa sana kabisa.
Naam. Wow.
Sijui.
Fresh sana mdau, tunarudi kwa bwana AP. Bwana AP, commune ziko tatu lakini unasema jina hujui. Tuambie basi Quartier Rombe iko na avenue ngapi?
Quartier Rombe D iko na avenue ziko nyingi, nianze kuzitaja piko.
Taja kwanza basi.
Ziko nyingi. Piko 4 Janvier, piko Walungu, piko Fizi, piko Kongo, ziko nyingi bro. Sijui hata kama naanza kuzimaliza zote, ziko nyingi sana, karibu 7 hivi.
Asante sana bwana kuweza kuchangia nasi. Naona salon Wasafi, wadau, unajua huku ndani inawezekana kuna vitu adimu sana. Naona Wanyamwezi ndio wametuna hapa. Lakini siishii hapo, tunawapita njia wengi sana ni wakaji wa Uvira na pia wanaweza kuwa na moja swali, moja mbili tatu. Bro, samahani kidogo. Nikuulizie swali. Kijana njoo, njoo vipi?
Oh.
Kwa majina unaitwa nani?
Hamisi Ramazani.
Hamisi Ramazani. Uvira iko na commune ngapi?
Commune za Uvira.
Naam.
Tatu kwa tatu.
Tatu. Tia precision bro.
Tatu.
Naam, tatu. Ya kwanza?
Kalundu.
Naam.
Mulongwe.
Yep.
Kama Kakombe.
Wow, Kakombe. Okay, kata ya Rombe ya pili, quartier Rombe D iko na avenue ngapi?
Quartier ya Rombe ya pili iko na avenue 10.
10. Baadhi yao unaweza kuzitaja kweli?
Kuzitaja Fizi.
Yep.
Uvira, Divenscatre, Shabunda, Mwenga, Kabare, Kale na Mnanira.
Naam. Ah, bro, fresh sana. Hii inaitwa weka mbali, weka mbali na watoto. Asante sana brother. Nakwambia ndugu mpenzi mtazamaji wa UVIRA NEWS TV, bado tupo hapa hapa. Naona wadau ndo wametuzidi kutuzunguka. Cameraman, ningeomba twende sehemu kama hii huku. Naona kuna wana ambao wana shauku sana ya kuweza kuchonjea microphone yetu. Na jambo, haina shida.
Mtanzania.
Karibu kwetu kwanza. Da, kitambo unyama lakini. Shwari.
Mungu asaidie.
Ah, we Simba we Yanga.
Ah, Yanga, wewe ni hata t-shirt.
Naam, asante sana. Unyama ni mwingi. Asante sana, karibu sana Kongo. Umeonaje?
Ah, tuko vizuri hapa.
Poa.
Ni ndugu.
Shwari. Ah, poa kabisa.
Asante.
Naam, ndugu wapenzi watazamaji wa UVIRA NEWS TV, mwenzetu Mbongo lazima tupeane salamu. Unajua tena mambo ya tano ya jadi, asema yeye ni mtu wa Yanga. Poa kijana wetu.
Poa.
Fresh lakini.
Fresh kabisa.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Fernand Nizo.
Bwana Nizo, tuambie, wewe ni mkaji wa Uvira?
Ya, mimi mkaji wa Uvira.
Naam, Uvira ina commune ngapi?
Na komine tatu.
Uvira vile na commune tatu.
Ya.
Ya kwanza, ya pili, tatu, Kavimvira.
Ya kwanza Kalundu, Mulongwe, ya tatu Kavimvira.
Naam, kata ya Rombe ya pili, quartier Rombe D iko na avenue ngapi?
Ya, kati ya Rombe 1 na Rombe D kuna 24 avenue.
Quartier Rombe D iko na avenue ngapi?
24 avenue.
Naam, unaweza ukazitaja baadhi yazo?
Daza taji madogo ya.
Madogo ya.
Yeah. Pako Mnanira, Mulongwe, Kabare, Kale di 24, Uvira, Fizi, Zaire, Kongo, Faza, Mwenga, Shabunda, Authenticité, 30 Juin, Walungu, ah, au-delà.
Naam. Naam, fresh sana. Hii inaitwa weka mbali na watoto. Bwana Nizo, tunashukuru. Hapa sokoni unajishughulisha na kazi gani?
Ah, mimi niko komexa tunafanza kazi kidogo kidogo.
Wapi sasa mwamba? Wapi sasa mwamba? Ah, cameraman twende bro. Naam, Bwana Nizo ni hapa. Ya, Bwana Nizo anauza sembe, sijui unga, mchele na kadhalika, kila kitu unaona vitu vya nyumbani. Unasemaje? Waambie wateja wenye kutufuata sasa hivi.
Ah, wateja mimi nashughulika na hii kitu hapa hivi, kitu kizuri sana hii. Ah.
Naam, Bwana Nizo tunashukuru sana. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa UVIRA NEWS TV, hii kabisa ni kipindi chako Tujuze, na sisi tunakuja kukujuza uweze kuelewa. Maswali yetu ni matatu tu. Je, Uvira vile iko na Commune ngapi? Na kata ya Rombe ya pili iko na avenue ngapi? Na baadhi ya hizo avenue ziweze kutajwa jina uweze kujua, na mwanzo mwisho wa quartier Rombe D inaanzia wapi hadi mwisho wake ni wapi. Lakini tutakuwa tuko wachoyo sana. Naona kina mama, kina dada wanakimbia. Je, wenyewe sio wakaaji wa Uvira? Dada samahani. Jambo.
Sijambo.
Habari yako?
Safi.
Ah, umependeza.
Asante.
Na kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Delphine.
Dada Delphine, wewe ni mkaaji wa Uvira?
Ndio.
Naam, tuambie Uvira iko na Commune ngapi?
Na Commune ngapi?
Ndio.
Hapo sasa nakwenda changanya.
Utakuwa umechanganyikiwa. Naam, quartier Rombe D unaifahamu?
Siifahamu.
Wewe ni mgeni?
Ndio.
Unatokea wapi?
Nimetokea Bukavu.
Naam, wadau wa Bukavu, UVIRA NEWS TV tupo pamoja. Asante sana. Naam. Inaenda hivyo, mwamba ni Abubakari Kashindi Kamwanya. Tuko katika kipindi chako Nijuze, nyuma ya kamera Moses Majaga Yope. Na hapa kabisa tuko sokoni kati kabisa, lakini tunaanza kuelekea kuingia Avenue Mwenga huku. Lakini nyuma yangu nikiona watu wanakuja kuja Uvira. Vipi Uvira? Mbona mna Uvira jamani, nilikwambieni wadau kwamba kuna baadhi yao wamepatia na baadhi yao watakuwa wameshindia. Lakini kwa siku ya leo mimi nimeona kuachia hapa itakuwa sio poa. Twende pamoja basi nikuoneshe wapi tunapoelekea ili uweze kujua, je, maswali yetu watayajibu sawa sawa. Hapa hapa kuna umoja baadhi ya wasanii wa Over Unit tumepata kukutana naye kutoka Madereva Music, wanajitaka Madereva in Mouth. Bro, fresh.
Poa poa.
Ah, long time brother.
Ah, kitambo sana kabisa.
Naona uko na sehemu fulani hivi inaitwaje kama Created Android sijui. Vipi, mnafanya nini hapa?
Poa poa, niko kazini kwenye checking Android, maison de réparation, tunatengeneza matelefone. Donc tatizo zote za masimu tofauti tofauti tunazirepare.
Na mjitambulishe kwa majina, wadau wa UVIRA NEWS TV wapate kutambua.
Naitwa Kayona Friends, msanii wa kundi Madereva Music.
Bwana Yona friend, hapa tunakuja ni kiuzalendo. Wewe ni mkaji wa Uvira, umeishi sana Uvira, umekulia Uvira. Unaweza ukatuambia Uvira vile kuna commune ngapi?
Uvira vile iko na commune 6.
Baadhi ya hizo commune unaweza ukazitaja kweli?
Sikumbuki hata kama naweza kazichaji.
Kweli. Naam, na hii ni Quartier Rombe D. Quartier Rombe D iko na avenue ngapi?
Quartier Rombe D.
Naam.
Sijipati kabisa. Sikumbuki hata kama inaweza kuwa na avenue ngapi.
Kweli. Na wewe ni mkaaji wa wapi?
Mimi ni mkaji wa Uvira lakini naishi Kasenga.
Kasenga.
Ndio.
Big up sana bro.
Asante sana.
Fresh sana. Uvira News TV, waambie basi wana watuambie basi, unajua wanafanya kazi yenyewe hizi.
Poa poa. Poa poa sana, karibu sana kwa wana ambao wenye matatizo.
Kamera pale man.
Karibu sana kwa wana ambao wenye matatizo ya simu. Hapa tuko kwenye Maison Checking Android, tuna repare matelefone tofauti tofauti, tunatosha makode, tunaosha mablindage, maekra. Donc tatizo zote za matelefone tunazifanya, tunazitumika kwenye Maison Checking Android.
Asante sana bwana Yona friend.
We, asante sana pia.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, mdau unakwambia tupo, kuna watu baadhi yao ambao wanapita pita hapa, lakini surprise naona aha, tunamfuata mwamba hapa ndani. Jeffrey Maji Safi Chomeka, subiri amuone. Yeye ni mwamba ambaye mwana mitindo, ana pia nyumba yake, kazi yake anaifanyia hapa. Samani bro. Fresh man.
Oui.
Uvira News TV nikwambia ni big la star, bonge la star, anaitwa Jeffrey Maji Safi. Bro, salama lakini.
Merci, merci. Tout bien?
Okay.
Ah oui.
Naam, leo tulikia kutembea kwa sababu ya kukuuliza quelques questions. Najua upenda kupenda Swahili facile.
Ah oui. Ah oui.
Tunakuja hapa kuuliza question moja mbili tatu kuhusiana na Uvira.
Ah oui.
Ushikala siku mingi Uvira sana. Lakini batu sasa bali tutuma tuulize, eske Uvira vile iko na commune ngapi?
Uvira vile iko na 3 communes.
Trois commune.
Ah oui.
Commune ya ai na ya ai.
Tunakamata Kavimvira, Mulongwe na Kalundu.
Naam, Jeffrey Maji Safi, Kavimvira, Mulongwe na Kalundu. Gonga hapa. Etwaga weka mbali na watoto. Naam, Quartier Rombe D.
Rombe de iko inapatikana Mulongwe.
Mulongwe. Iko unaweza jua kuna avenue ngapi?
Ah, siwezi jua kama iko na maveni ngapi quand même. Juu si zuru lake fasi yote.
Ni hapa hapa tu.
Ah oui.
Cité des Sables.
Cité des Sables.
Aha. Na unaweza ukatuambia baadhi ya zile avenue moja mbili tatu.
Ah, sijue kabisa.
Na
Rombe, je crois hii avenue Mwenga iko mu Rome.
Rombe.
Ouais, c'est ça.
Na wewe kama mkaaji wa Uvira unaishi wapi hapa Uvira unaishi wapi?
Mimi naishi Kimanga juste derrière ya avenue ya maire de la ville, nyuma ya stade ya nani ya Terre Panza.
Naam.
Ah oui.
Na pia kazi yako ipo brother, licha ya maswali mdao, mnaona vitu hapa.
Ah oui.
Wape mambo waweze kuelewa, watafute vitu original.
Oui, hapa tuko na kila kitu. Mimi nafanya biashara ya nguo, nauzisha mama special magasin na nauzisha aussi ma vieti. Donc kuko biatu ya vieti, kuko biatu ya magasin, kuko manguo ya vieti, kuko manguo ya magasin.
Naam.
Ah oui.
Asante sana.
Ah ok, merci, merci.
Naam, huyu alikuwa ni Jeffrey Maji Safi Chomeka. Na wasisahau vitu.
Kuna kitu yenye nasumbua mwingine, niko poa, donc bapite ku YouTube baangalie parce que ndio kazi na tufabrique musique. Ouais, bon, niko poa, ni chanson nasumbua mwingine na basikilize message munene tubafashia ya bien.
Naam. Aseme msikilize message munene, message munene yenyewe wanawapatia message ya bien. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, bado tupo hapa, tuna baadhi ya watu ambao wanaendelea kupita, watuambie kuna maswali ambayo imekuja kwa ajili ya watoto wa Uvira ili kuelewa kwamba wanaelewa mji wao wanaishi. Jambo dada, tunaweza tukakuuliza swali moja mbili tatu dadangu. Na kwa majina unaitwa nani?
Marie.
Marie. Na mko mkaji wa Uvira?
Ndi.
Uvira vile kuna commune ngapi?
Tatu.
Commune tatu. Ya kwanza Mulongwe, Kavimvira,
Ya Mulongwe, Kavimvira na Kalimabenge.
Kalimabenge. Na hii ni quartier Rombe D. Unaweza kufahamu labda quartier Rombe D kuna avenue ngapi?
Sijui.
Na unajua unaikala wapi?
Mie siko mkaji wa hapa.
Uko mkaji wapi? Wewe mko mkaji wa quartier gani?
Mie mkartie Mulongwe.
Quartier Mulongwe. Okay, asante sana, tunashukuru. Ndio, asante.
Naam, huyo alikuwa ni Da Maria ambaye ametoka kutuambia. Bro, samani, kuna swali bro. Brother. Brother. Wadau jamani. Jambo baba. Dada samani, kuna swali moja mbili tatu kuulize. Yo. Ah, jamani wanawake, wanawake, kwa nini mnafanya hivi? Wakaji wa Uvira kweli tutawajua vipi? Kaka, kuna swali moja tukuulize lakini. Karibu. Poa fresh.
Poa poa.
Na kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Sylvain.
Bwana Sylvain, wewe ni mkaji wa Uvira sehemu gani?
Route Mwami.
Roots Mwami.
Ndio.
Naam, Uvira iko na commune ngapi?
Commune saba.
Vile Uvira kwa commune ngapi?
Vile Uvira?
Naam.
Ah, sijui mzuri.
Haujui vizuri.
Ndio.
Na Quartier Rombe unajua iko na avenue ngapi?
Avenue ine.
Avenue unaweza ukazitaja?
Na yua mbili.
Moja.
Na yua avenue Mwenga.
Mwenga.
Na yua na avenue Faza.
Avenue Faza.
Ndio.
Naam, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa UVIRA NEWS TV. Kaka tunashukuru. Mkono brother, mkono brother, mkono brother, mkono brother. Inaitwa weka mbali na watoto. Asante sana. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa UVIRA NEWS TV. Ni hapa kabisa tunafika mwisho wa maswali yetu matatu ambayo tulikuja tunayaunda hivi. Maswali ambayo tulikuja kukujuza kwenye kipindi chako Tujuze leo kwenye UVIRA NEWS TV, nami Abubakar Kashindi Kamwanya. Tumeleta maswali matatu ambayo tulitaka kuwajua watoto wa Uvira kama wanajua mji wao ambao wanaoishi ndani. Swali la kwanza, Uvira vile iko na commune ngapi? Swali la pili, Quartier Rombe iko na avenue ngapi? Na pia Quartier Rombe la mwisho inaanzia wapi na inaishia wapi? Alafu swali la nyongeza ilikuwa wazitaje baadhi ya zile avenue ambazo ziko Quartier Rombe D. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa UVIRA NEWS TV. Ni Abubakari Kashindi Kamwanya, ulikuwa nami mwanzo hadi mwisho. Nyuma kamera anaitwa Moses Majilaga Yope. Usisahau kushare, kulike pia na kusubscribe channel hii ili mradi uweze kupata kila notification za kazi ambazo tunakuwa tunaziposti hapa kunako UVIRA NEWS TV. Asante.
Unatazama UVIRA NEWS TV. Asante.